Yaani babu hana mafans hapa.
Niongee, nataka niongee.
Munaenda wapi? Ngoja kidogo. Songa nyuma kidogo. Songa, songa, songa nyuma.
Songa. Hele.
Spika, nimenunuliwa.
Songa kama watu wa mtu wa wanda wanaongea, songa.
Hii bunge watu wamenunuliwa wote.
Endelea.
Kwani wewe hujanunuliwa?
Alafu wameorganize watu wanapiga babu ndio wanaongea.
Bwana songa, wacha bangi bwana. Babu hakuna mtu anapiga bangi babu hapa bwana.
Watupe nafasi basi.
So ongea Nuru.
Songa songa iwuoyo ga nade?
Asante sana Mr.
Mimi namba 3.
Speaker.
Songa songa bedo ng'ama duong'.
Kwa hii bunge yetu,
Lazima niseme tu kweli.
Songa hapa hivyo.
Mbona Kaguria huko?
Bwana, hii ni bunge. Hii ni bunge kila mtu.
Wanipe basi nafasi.
Songa hapa inauzwa kila mtu. Hakuna mtu anapinga babu.
Wanipe basi ndio niongee.
Kwa lazima uongee. Wacha kumpima bwana. Ongea Nuru Okanga bwana. Ongea.
Basi wacha niongee, mbona wewe ndio una nini sana?
Kwa nini wewe unasema nani amenunuliwa?
Order, order, order.
Si wewe, kama ni wewe basi
Order.
Bwana acha bwana.
Order, order, order.
Wacha Nuru aongee.
Mjukuu tulia. Mjukuu, order, order. Mimi ndio speaker hapa.
Agnes ndo nani?
Na namba ilipeanwa hii namba ya mwisho. Kuna jamaa alikuwa hapa.
Yes.
Hii ni namba ya mwisho kisa hivi
Ameenda.
Yes.
nitachukua namba ya watu tena tano na tunamaliza bunge. Sasa kama sija kuchukua namba usikasirike na mimi. Haya, endelea.
Thank you Mr. Speaker. And Mr. Speaker, mimi nataka niongee kama Nuru Okanga. Mr. Speaker, kitu number one, hii bunge yetu ndio bunge iko na democracy Kenya mzima. Kwa sababu hii bunge tuko na watu wa one term na two term. Na hiyo inakubalika kikatiba. Na Mr. Speaker, hapa kwa bunge yetu one term tumekunywa two term. Sisi ndio wengi.
Uko sawa?
Mr. Speaker, na the same same.
Kuna point.
And the same same, Mr. Speaker, wewe hujui kizungu, ungekuwa kizungu ungekuwa kwa ofisi. Mr. Speaker, the same same, sisi wananchi ambao tuko hapa kwa bunge la mwananchi tuko na right, ama kila mtu ako na right ya kusapoti kiongozi mwenye anaona hapo mbele.
Nani off today? Ah, leo hajakaa. Normally alikuwa ameanza. Alikuwa off.
Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga, hii Nairobi mambo ya governor naona imeleta tumbo joto. Mama Kagure ni mtu wa Nairobi hapa. Babu Owino mtu wa Nairobi. Sakaja ndio amelelewa kule Uluyani. Yeye si mtu wa Nairobi. Nani nyamaza.
Order, wacha
Siwezi recording ya Mama Kagure. Kagure siwezi record.
Wewe Sakaja ni ananiita mimi mjomba, mimi namjua kukuliko.
Siwezi rekodi. Mimi si media, mimi si media.
Keep quiet.
Kagure, Agnes, mimi si media Agnes.
Mr. Speaker, tunaongelea kwa watu wawili Nairobi County.
Sharifu akuja rekodi hiyo alipe watu wake wa mimi siwezi.
Wale ambao wamesoma hapa, Babu Owino amesoma hapa Nairobi, akatoka hapa Nairobi na ni acha kuuliza mambo ya shule.
Ya Kagure hiyo siwezi rekodi.
Shule enda uliza mzazi wa Babu Owino, mimi sio mzazi wake. Babu Owino amesoma hapa Nairobi, alianzia Kondele Primary huko Kisumu. Ametoka huko university amesoma hapa Nairobi, akakuja hapa ubunge na akapata. Ni kiongozi ambaye pia anajua maslahi ya wananchi. Pia Mama Anne Kagure ni kiongozi ambaye amelelewa hapa Nairobi na pia yeye anajua maslahi ya watu Nairobi. Wananchi wenyewe ndio wataamua. Kama wataamua ni Babu Owino, tutakubaliana na wananchi. Wakiamua ni Mama Anne Kagure, tutakubaliana na hiyo hali. Venye waliamua ni Pimples. Huyu mtu anavuta bangi mingi.
Madimpo.
Dimples. Kazi yake ni mbwekse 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 mbwekse. Saa hii ako kwa baa anakunywa. Na Nairobi ni chafu. Hadi Mr. Speaker, mimi nataka niunge Sami mkono. Amekuwa hapa akasema kama kuna mtu inafaa afanyiwe impeachment asubuhi ni Mr. Sakaja. Sakaja totally hakuna kitu anafanya hii Nairobi. Amechukua mtu mwingine pia mwenye anavutanga bagi yenye amevuta ikabaki Msiria. Tap tap TikTok tap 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 tap. Ati mimi ndio katibu mkuu wa Nairobi mazingira. Na Nairobi inanuka kila mahali. Mr. Speaker, mvua ikinyesha pale Supreme Court huwezi pita, sewage imejaa hivi. Majaji wanakuwa na shida. Umetoka kwa nyumba, umekula chakula mzuri, umefika pale parliament unaanza kutapika kwa gari. Kwa sababu gani? Sewage inapita. Wale watu wa kuosha magari, Mr. Speaker, wanaosha mafi kwa sababu huyo mtu anajiita Sakaja Mr. Peoples. Inafaa hata Sakaja hafai kuimpeachiwa, inafaa atandikwe viboko akipelekwa kule Sugoi, viboko karibu 850. And Mr. Speaker.
Mr. Sakaja ameweka ma MCA wote kwa mfuko.
Hey yawa.
Ndio unaona ma MCA wanaogopa kuimpeach Gachagua. But mimi nani Sakaja. Sakaja, sorry. Sakaja na Gachagua zinafanana.
Gachagua?
Gachagua pole. Na listen.
Order, order, order.
Mr. Speaker, mimi nataka niambie Sakaja.
Gachagua.
Upende usipende, Nairobi sasa farasi ni mbili. Mama Agnes Kagure na Babu Owino. Na hao watu wataletwa, wanaweza kutana hapo. Wewe unaweza kuja hapa ujionyeshe wewe sasa ndio unajua siasa sana. Ukute Babu Owino na Mama Kagure wamefanya coalition, utakimbia?
Kuna noma so long as yes candidate.
Utaenda wapi? Tunasema hivi, nyinyi Agnes Kagure, Babu Owino, nyinyi wote ni viongozi wa Nairobi. Hapo mbele ikifika, mjipange, na kila mtu akiamua kwenda kivyake, hao wananchi ndio wako na kura. Mwisho nikimalizia, Mr. Speaker, nataka niongee mambo ya corruption ama niongee mambo ya CDF. Mr. Speaker, mimi sioni haja pesa itolewe kwa MP ipewe wa magavana. Hawa magavana ndio wezi number 1.
100%.
Kakamega County inapewa pesa mingi, lakini kuna mwizi anaitwa Barasa, kazi yake ni ugunisimu.
Amezaa huko.
Ati ukiongea unagongwa, ukiongea unagongwa, ukiongea unagongwa.
Tuoma.
Mr. Speaker, mimi nataka naongea kwa sababu mimi naendanga kule Kakamega, najua wale vijana wamekuwa viwete kupitia Barasa. Unajua nyinyi mnakaa hapa Nairobi hamjui.
Ndio mondo ere.
Mimi tu ndio nilienda kwa mganga. Barasa akituma watu nyumbani wanaona meli inatembea. And Mr. Speaker, lazima tuelezane ukweli. Siasa ugunisimu hii wakati wa Ruto imezidi. Ukikosoa kiongozi unachukuliwa kwa nyumba unapigwa. Ukishikwa atumepiga kichwa kwa ukuta. Mr. Speaker, tuelezane ukweli. Magavana wanapata pesa mingi sana kuliko wabunge. Ni nini wamefanyia hiyo pesa? Gavana ndiye ana control pesa ya kaunti yote. Inapita kwake, je, iende kwa national government. Yeye anakata ile pesa yenye anataka apeleke kwa national government yenye anataka. Hiyo pesa inafanya nini? Mwisho, Mr. Speaker, nani former governor wa Kakamega, huyo lazima nimvulie kofia. Oparanya. Oparanya alifanya kazi Kakamega County properly.
Properly. Yeah.
Alikanyaga mahali aliachia, akaweka huyu mtu mwenye anakaa kichwa kama ugali ya wimbi.
Ndio iko tu. Hey yawa.
Na tumeamua Kakamega County, tumeamua ya kwamba 2027
Shenzi sana. Hey. Yeah.
Daktari.
pia kule Kakamega tunataka Mama Alice Muhanda.
Yes.
Hiyo mambo ya daktari peleka Suna East huko. Wewe si mtu wa Kakamega. Wewe sio mtu wa Kakamega mtu.
Sisi tunaumia Kakamega.
Sisi mama mwenye mama Weshubungui,
Daktari.
Yeah.
mama mwenye ametosha kwa suruali, mama mwenye amejaa kifua,
Alice Muhando.
Kabisa.
amejaa nyuma, na akiwa kwa nyumba akipakua chakula
Very good. Anapakua.
Amejaa akili.
kila mtu anakula.
Anashiba.
Mr. Speaker, ile nyumba mama yako watoto wananga malaria, hata akisikia tu harufu ya mama yao wanapona.
Kashako. Hata kashako. Hata kashako.
Lakini hao wanaume wakina pimples, kazi yao
Madimpo.
pimples.
Hey.
Huyu Timples, huyu Timples. Saa hii Timples, saa hii Timples. Pimples.
Advertisement.
Wacha niseme Sakaja. Wexi. Sasa unajua,
Oi, pigeni tu kelele, ataongea mpaka kesho.
nataka
Akimaliza tunafunga.
nimalizie watu wengine waongee. Mr. Speaker, unajua mimi ile kitu nilijua Sakaja si kiongozi ni siku moja tu. Wakati mtoto wangu alikuwa mgonjwa Kenyatta. Nilitoka pale Kenyatta nikasema sasa nimelemewa. Daktari wanataka 15,000 waweke mtoto ICU. Amelemewa. Nikapita hivi, nikapita hapo City Hall. Nikaenda paka kwa ofisi yake hivi. Sakaja alikuwa ndani. Akaambia PA, enda waambie Nuru Okanga Aandika appointment ya kuniona. Yaani mimi ni book. Na niseme nataka nini?
Na kubook pia ni ngumu.
Na mtoto ako hali mbaya, wanataka 15,000 wamweke kwa ICU. Hapo hapo nje nilipigia Babu Owino. Babu Owino akaniomba namba ya daktari. Babu Owino akatuma 15,000 kwa hospitali. Mtoto akawekwa kwa ICU. So ndio mimi nilisema Sakaja ni goons.
Kabisa.
Sakaja si kiongozi. Wewe ni mjomba yangu, lakini wewe nitakulaani Sakaja. Na mimi nimeshasema 2027 lazima pia wewe ukuje utuambie ulisoma wapi, kwa sababu Uganda walisema hukusoma huko. Utuletee enough education. If you cannot be to be enough education, you are going home. And the rest of my case.
Haya.